Nataka nishukuru Mama Sophie na watoto wako na familia yote kwa sababu wakati imefanyika. Ya pili, nataka ni mshukuru bishop wetu wa hapa nyumbani, kwa sababu pia tuliongea na yeye kuhusu kanisa hili na nikamwambia itafika siku, na leo imefika siku. Najua Bishop Kamwen, kidogo nilikuwa nimesema tusimamishe mambo ya kanisa, lakini nilikuja nikagundua shetani ndiye atatushinda. So nikarudi nyuma kidogo nikasema tusipatie nafasi huyu shetani, kwa sababu nakumbuka ile mambo ilikuwa last year, mambo ilikuwa mingi sana, watu wanapiga kelele kweli, hata tunatoa pesa kanisani, sijui tumetoa pesa wapi, na hiyo mambo yote ya kutoa pesa, pesa imetoka wapi, Bishop amehubiri hapo sasa kama mlisikia. Hawasema ndugu kwenye walisema unaweza pata kuna wenye wako na pesa mingi lakini hawawezi wakatoa. Na mimi pia nikauliza maswali, tusipotolea kanisa na niko naye nipeleke wapi? Hiyo ndio ilikuwa maswali yangu. Na Bishop Kamuren, mimi nataka niwahakikishie nyinyi mfanya kazi ya kanisa, sisi tutafanya hii kazi nyingine. Nyinyi mkituhubiria kwenda mbinguni, yenye mmekuwa mkituhubiria kuanzia kitambo kusema Yesu anarudi, na sisi pamoja Yesu anarudi, hatujalalamika hata siku moja, hatujui saa wala siku, lakini kuanzia nizaliwa wanasema Yesu anarudi. Pia wakati sisi tunafanya yetu hapa chini, mtu support, ndio tusapotiane, tukae vizuri hapa duniani na hakuna mtu ambaye aenda na kurudi, lakini tunaamini wakati leader wetu alisimama na akatambua kanisa ziko mbinguni ni moja na Mungu ni moja, tushirikiane. Wakati tulianzisha kuunganisha makanisa hapa ilikuwa ngumu kidogo, lakini sasa hivi nafurahi kwa sababu tukienda kwa SDA makanisa zote wanakuja, tukija kwa ACK makanisa zote wanakuja. Mimi nataka niseme pongezi sana, kwa maana hiyo ni barabara nzuri na kuonesha taratibu ya kwenda mbinguni. Unajua Bishop Kamwere, sisi tulikuwa na wasiwasi pia kidogo, au heshima bwana anauliza hii kanisa umetuambia tukuje na ni ya ACK, sasa itakuwaje? Na tuliona kulikuwa na maneno kidogo. Nikamwambia bana, hata ule Bishop Elizabeth ni muungwana, ni sisi ndio tunakoseanga kanisa. Sisi tunajenga kanisa tunaongea maneno mingi ya siasa. So labda hakikishia kama kuna msukuna wasiwasi, hakuna mtu anaongea siasa, tunaongea maneno ya kwenda mbinguni na kujenga kanisa. Na tukiongea siasa ni maneno ya SHA. Tukiongea siasa ni maneno tu mzuri mzuri, hakuna maneno ile ya kusema fulani. Hata maneno ya Wamunyoro mtu asijaribu kuongea hapa. Maneno ya nani mtu asijaribu kuongea hapa. Ukisimama kwa hii madhabahu hubiri kidogo na useme vile kanisa linajengwa na maneno yaende. Sio namna hiyo. Ndio hata sisi tuko na nafasi ya kwenda mbinguni. Unajua watu wengi sana wanakosea. And we must correct it. Kanisa haina fedha. Kanisa haina CDF. Kanisa haina pesa ya kaunti. Hawana mahali popote wametenga pesa kujenga kanisa. Kanisa ni mimi na wewe tutoe na tujenge. Zingine unapata wengine wanapiga kelele kwa makanisa zingine. Hata watu unapata bishop anaongea. Sasa unashindwa bishop. Hii kanisa ambayo before uzaliwe wewe Bishop Kamwere ulipata kanisa imejengwa na watu ndio walijenga. Unapata bishop mwingine anapiga kelele na before azaliwe hiyo kanisa ilijengwa na watu. Kuna siku pesa iko na budget, kanisa iko na budget. Budget ni sisi ndio tumekaa na hii hapa. Ama namna gani jamani? Sisi ndio wenye budget ya hii kanisa. Na ndio tutajenga. Ndio nikafikiria nikasema tukifunga kanisa kujenga, shetani atakuwa ametushinda. Lakini sasa sisi tumeamua kushinda shetani. So sisi tuko mbele kabisa. Tuko na viongozi hapa. Nataka niwaonyeshe viongozi tuko nayo hapa haraka haraka.
Kuna viongozi marafiki yangu wametembelea kutoka Kirinyaga. Hebu simameni na mkuje hapa mbele. Tutumie dakika fupi sana. Sogea hapo mbele, simameni tu hapo namna hii. Yeah. Spika wetu ataongea baadaye. Analisha kwa watu mara wajui wa mwage ule sile ya kwa sasa. Oze. Pigia hawa makofi. Hawa ni MCAs kutoka Kirinyaga. Na wamekuja kututembelea. Si ndio? Na nikawaambia mnataka kutembelea, nikawaambia mtakuja tarehe 25 ndio mkae mpaka tarehe 27 twende Tumaini ACK tufanye harambee. Na wakakubali. Na wamekuja na pesa yao. Pesa mingi kabisa inapita gunia 500 ya simiti. Sio pesa nzuri? Karibuni sana, mketi chini. Tuko na MCAs wetu hapa nyumbani. Kujeni hapa mbele wote. MCAs wetu hapa nyumbani tukiongozwa na Tolman. Wow. Ndio. Hawa ni wachache walipatikana, wengine wameenda kanisa zingine tofauti tofauti. Oh, kujeni, kujeni Goretti. Oh. Alaji ke Yesu wana je. Ndio. Moja kwa taarifa yetu kwa Kirinyaga. Kongoi missing. Pigeni makofi hawa MCAs wetu wa nyumbani. Kwa niaba ya hawa MCAs wote, nitapatia Kebenei kuja aseme tu chamge leader of majority na Goretti. Kwa dakika moja moja muwakilisha watu wengine wote.
Mheshimiwa, mimi na hiyo urefu yangu ningeomba nisimame hapo ndio at least.
Hakuna shida, songa hata mbele vizuri.
Haya, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia upande huu wamenyamaza. Katika kanisa la Anglican wakisema Bwana Yesu asifiwe, unasema asifiwe Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa, Baba Askofu, nataka niseme asante sana. Mimi tangu niingie siasa nianza kusikia maneno ya SHA, mimi nadhani wewe ndio askofu wa kwanza umesema watu wafanye registration kwa SHA. Asante sana. Ya pili, nataka niambie Mama Sophie asante sana. Umesema na ni ukweli, hii shamba ilitoka kanisa ikue at the beginning of your farm. Na hivyo hivyo hata rais pamoja na Mheshimiwa Sudi huwa wanasema katika entry ya Eldoret City tungekuwa sisi wote na uwezo tungeweka kanisa. Hivyo hivyo hapa tunaenda kutengeneza a big church. Na mimi natumai ya kwamba leo hawa watu ambao wako hapa tumekuja tumejipanga. Mimi nimejipanga kidogo. Mama Sophie, nimeona wewe umesema uko na Daughters of Faith. Nikapima nikaangalia nyinyi wote Daughters of Faith, nyinyi wote mko na same height na same body structure. Mimi nataka niombe Gilbert Tenai, majority leader, sisi watu warefu tuanzishe yetu ambayo tunajiita Sons of Jerusalem. Asanteni sana.
Karibu Goretti.
Thank you. Kwanza kabisa askofu wetu Bishop, viongozi walio mahali hapa, washiriki wote wa kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Jina langu naitwa Mary Goretti Chebagaboroswa Mrs. Ruto. Mimi nina furaha sana nikiona watu wakiketi chini kwa sababu ya viongozi wetu ambao ni wachapakazi kwa kazi ya Mungu. Tuwapigie makofi. Hakuna kazi nyingine ambayo utafanya ambayo itakufungulia milango kwenda mbinguni. Fanya kazi ya Mungu. Mimi nikisimama hivi, kama sio Mungu, Mary Goretti angekuwa. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa hivyo na Ngoberura Jehova. Nilikuwa naona watu wengine hapo awali walitaka kuja kuchukua shamba ya Mark ati ni kubwa.
Wacha tuwakemee na tukatae hawa. Kingosen mureno akonyor malikyik kobo murenet age. Anakwe ako nandiekyok oripkei kiy nekirebei. Ngotindoi chito malik chechang, mesich wivu, tafuta yako na Mungu atakupatia. Kongoi.
Asante sana Dorothy. Leader of majority.
Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa Sudi Engineer, Baba Askofu, kanisa yote ya Anglikana, viongozi wetu ambao wako mahali hapa, watu wetu kutoka Kirinyaga, my colleagues, Bwana asifiwe. Mheshimiwa Sudi, sitakuwa na wetu ametoka all the way from Bungoma.
Sila salamiana hivi. Au mie maji salamiana vizuri sila.
Haya, Mheshimiwa maliza, so vijana mjipange vizuri. Basi Baba Askofu, Mheshimiwa wa area amesema watu warefu wajipange, lakini katika Biblia wamesema watu warefu hawakuwa na nia mzuri isipokuwa mtu mfupi kama Mheshimiwa Sudi. Mtu mfupi alikuwa anafanya kazi mzuri. Sasa Mheshimiwa Sudi, tunakushukuru sana. Wacha tumuombee huyu mheshimiwa kwa sababu ile kazi anafanya dunia hii yetu ya Kapseret na Kenya mzima, hata Mungu na mbinguni wamekubali. Sasa mheshimiwa, asante sana, wacha Mungu akubariki. Yangu nitasema tu ya kwamba tuweze kuombea serikali, tuweze kuombea viongozi, kwa sababu katika ushirikiano wa serikali na kanisa, hapo ndio fanaka na baraka yetu itapatikana. Katika Kapseret tumejipanga kupanga kutengeneza na kujenga makanisa kwa sababu hapo ndio tutapata baraka yetu. Mimi mwenyewe nimejipanga, nimemwamini Yesu na ngoja siku ya kwenda kule mbinguni nipokelewe kwa sababu nimefanya kazi ya hapa duniani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunapokea viongozi wote ambao wametutembelea. Asante sana, wacha Mungu awabariki.
Asante sana. Tutaenda mbinguni usikuwe na wasiwasi. Basi wanabiashara wetu wote wakuja hapa. Kama unajua ni mwanabiashara, songa hapa mbele. Na wakulima wetu, tuko na wakulima mashuhuri hapa. Songa hapa. Songeni hapa. Kama unajua ni mwanabiashara usimame hapa. Mbona unakuja pole pole? Haya. Haya, kwa hawa wote walikuja hapa, wakulima na wanabiashara. Nitaita wetu. Tuko na wakili Kalia hapo, tuko na wakulima wetu hapa wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, tuko na Karofio. Kwa niaba ya watu wote, nataka Karofio ukuje hapa na wakili Kalia kuja, wakilisheni hao watu wote, semeni neno moja tu. Na mkulima mmoja wa mahindi chama kuja. Wacha upendo mingi, unajua utatatiza.
Nawasalimu nyote, mko wazima wetu kanisa. Mimi naitwa Stephen kijana wa Mzee Karubio kutoka hapo ya Miumbi, na mimi ni mbiashara. Watu ya Kirinyaga, sisi tulikuwa tumetoka Kirinyaga na tuko hapa Eldoret. Siku ya leo tunarudisha shukurani sana kwa kanisa na tumekuja hapa kujenga kanisa. Kwa hivyo ni hiyo tu. Asante.
Bwana asifiwe. Salamieni, praise God. Honorable Governor, the church, all leaders from all over the country. My name is Wilson Kalia. I'm an advocate and also a businessman. I'll say just a few words. The first is to the family of the late Mark Too, congratulations and God bless you for what you've done. Let's clap for them. And also for the leaders coming here today, also congratulations in advance for what you are going to give. Let's clap for them. And everybody who has come here, Please do your best to give your best. Lastly, mmesikia kwamba ni vizuri tujenge makanisa. Wengi wetu tuko na mashamba, lakini we don't give the church anything. So this is a big challenge. Let us give land to our churches. Finally, it is very important when you plant churches, God will plant your family and bless you in the name of Jesus. Asante sana, mubarikiwe.
Asante sana. Karibu Sebeni.
Bas, Baba Askofu, watumishi wa Mungu, mheshimiwa na waheshimiwa wengine, familia ya Makto, washiriki wa kanisa la Tumaini, majirani, viongozi wote. Sisi tumekuja hapa siku ya leo kushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Kwa kazi yote ambayo tunafanya bila Mungu hatutaendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Sudi, umeonyesha sisi mfano mzuri kwa kukaa na wananchi wako na kujenga kanisa. Hakuna kitu ambaye tunabakiza dunia hii. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, viongozi wote tukiongozwa na Baba Askofu, tunasema asante. Hatuna mambo mengi. Asante kwa kutuongoza kupiga fimbo ya kuweza kufika mbinguni na kufanya kazi ya dunia hii. Kwa hivyo tuendelee na tupendane. Asanteni sana.
Asante sana. Huyu pia amejenga kanisa mzuri sana. Mkipata nafasi mtembelee huko Moibei. Amejenga kanisa mzuri sana na pongezi. Basi kuna wawakilishi wako hapa nitawaita, lakini wacha nichukue nafasi hii niitishe leaders majorities wetu wa Kirinyaga akuja hapa. Hapa leader wa majority wa Kirinyaga. Unajua, msijali hata kama amefanya namna gani, alikuwa amekuja holiday kidogo kutoa pressure ya Kirinyaga. So karibu.
Askofu na viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali ambao wako hapa, washirika, Bwana asifiwe. Salimiana hivi, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benson Gaho, Majority Leader Kirinyaga County Assembly. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa engineer na amesema tusiongee siasa, na namwambia askofu ni vizuri tuongee mambo ya kanisa, tuseme sisi tunaenda mbinguni na tumeokoka, na sisi tuna support serikali na tuna support agenda ya serikali. Na huko Kirinyaga unajua mpaka tulikuwa tumepatiwa deputy president tukakataa, na sisi huko Kirinyaga tunasema ni 10 bila break, maana sisi si wajinga. Ni mjinga tu anaweza tafuta serikali alafu atoke kwa serikali, kama ule mjinga wa huko niba yetu wa hapo Nyeri. Sisi engineer, huyo mtu tunamfananisha na ule bibi unaoa, unampatia watoto, unamjengea, alafu bibi anaona wewe haumtoshi, anatoka nje ya ndoa. Wakati anatoka nje ya ndoa, ukimshika unafukuza. Ukimfukuza ndio anaenda kusema sijui huyo mzee hakuwa ananiangalia vizuri, hakuna kitu alikuwa anaweza. Sasa huyo jamaa wa pale kwetu alitoka nje ya ndoa, tukafukuza yeye. Sasa saa hizi ndizo anaanza kuleta mastori. Sisi hatuko huko, tuko nyuma ya serikali na tuna support agenda ya serikali. Asante sana engineer.
Asante sana. Although hukusikia kenye nilisema, lakini tutakusamea tu kwa sababu ndio Kirinyaga. Haya, Gilbert naye kuja. Sorry.
Bas, asante sana Mheshimiwa Oscar Sudi, Baba Askofu, wachungaji wote, leaders ambao wako hapa pamoja na kanisa nzima. Wacha nichukue nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja hapa na nimefurahi sana sababu Bishop, mimi ni kati ya wale watu wa Anglican Church, na juzi tukiwa na Mheshimiwa Sudi tukijenga kanisa ingine kule Annex.
Mheshimiwa Sudi akasema hapa sasa tuko na kanisa kubwa ambayo inakaribisha watu Eldoret. Pande hii pia tukawa na ingine inaitwa Oasis ACK. Ile ilikuwa AIC, ingine hapa iko ya Oasis ACK, na hapa tuko na ACK Tumaini ambapo pia ukishuka airport unapata kanisa ya ACK. Sasa Mheshimiwa Oscar Sudi, hii kanisa langu nafurahi sana sababu kuna waangaji wengine walikuwa wananiambia tumejenga ya AIC. Sasa pia nao wafurahi tumejenga ya ACK. Mheshimiwa Sudi, hii ya Oasis hii nakuomba sana, hivi karibuni kuna watu walifunga hapo kanisa mbele, tunataka kuwatoa hao, hiyo kanisa pia iface kwa barabara, na hiyo tulipanga na engineer, hivi karibuni pia tutafanya hiyo. Kwa mambo ya leo, mimi nimefurahi sana kuja hapa Bishop. Na Bishop, jinsi Mheshimiwa MCA amesema hapa, mimi nilikuwa